Wafungwa, wafungwa.
Munapo kuwa pamoja na sisi wakati tunasikia neno la Bwana. Siku ya leo Mungu amenipatia ujumbe how to avoid unnecessary burdens. Jinsi ambavyo unaweza achilia mizigo ingine, kwa sababu watu wa Mungu wanabeba mizigo sana. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wacha nikuambie, ndiye Mungu anipatie huu ujumbe. Mungu anakujanga na njia nyingi sana. Mume wangu aliniona vile nimebeba Kenya, anajira tia kutigana nayo. Nikapata ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, si umeomba, umefunga, hii mambo ingine achana naye, utakufa na Kenya si yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unaweza kuwa kuna mizigo unabeba. Unabeba mizigo yako ya kazi, unabeba ya jamii yako, unajibeba ya watoto, na hizo mizigo zimefanya usiweze kutembea na Mungu. Maana Mungu hatembei na watu wamebeba mizigo. Na ndiposa amesema, njooni kwangu nyinyi ambayo mko na mizigo niwapumzishe. Ni kwa sababu hawezi tembea na watu wako na mizigo. Hebu tuwekee Matthew chapter 11 verses 28. Si Mungu akabariki neno lake. Biblia inasema na Kiswahili, njooni kwangu enyi nyote. Njooni kwangu. Maandiko inasema njooni kwangu, usiende kwa rafiki, usiende kwa watu wenu. Mungu anasema wale ambao na mizigo wamebeba wakuje kwake. Na anasema ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kuna watu Mungu anaita, anasema wakuje kwake. Ni mizigo gani umekuja naye katika nyumba ya Bwana na umeshindwa na kuibeba? Wewe ndio nimetumwa kwako. Mungu anasema inaweza kuwa ni mizigo ya madeni ya wenyewe imekulemea. Inaweza kuwa ni mizigo ya marriage imekulemea, ya watoto imekulemea, ya business imekulemea. Lakini niko na habari njema siku ya leo. Mungu anasema ya kwamba njooni kwangu, njooni kwangu enyi nyote msumbukao, arĩa othe marathĩnĩka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu anasema tukuje kwake sisi zote ambayo mizigo imekuwa mizito, na sisi zote ambayo tumelemewa, ukuje kwa Yesu na hiyo mizigo. Na maandiko inasema ukikuja ataitoa, atakupumzisha, ataishukua, akubebe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema mzigo wake, akupatie mzigo wake. Verse 29 inasema jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema jitieni. Hebu tuweke na Kiswahili, Kiingereza. Thank you Jesus. Anasema take my yoke upon you. Anasema chukua mzigo wangu, uache yako ushukulie Mungu mizigo. Hata Mungu anakuanga na mizigo, anataka tumshukulie, tuombe, tufunge kula chakula. Ako na kazi anataka, anataka tumsaidie. Anasema to exchange. Anasema take my yoke upon you and learn from me. Jifunzeni kwangu. Na anasema kwa sababu mimi ni mnyenyekevu, and you will find rest. Angalia hapo na utapata kitu kinaitwa rest. The verses 30. Thank you Jesus. Anasema for my yoke is easy and my burden is light. Ate tukishukua mzigo wa Mungu Hautakupea stress. Mzigo wa Mungu anasema tukiexchange na yeye tuchukue wake. Wake ni rahisi. Waku ni mugogo, wa Ngai ni karatathi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu ni lazima tujue kuweka mizigo kwa Mungu. Maana utabe, na ndiposa maandiko inasema katika kitabu cha I think ni First Corinthians. I think ni First Corinthians inasema, hebu tuweke First Corinthians chapter 10 verse 13. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. Inasema First Corinthians 10:13 inasema 10:13 inasema jaribu halikukupata nyinyi isipokuwa lililo la kawaida la wanadamu. Kwa nini Mungu anasema hivi? Mungu anasema ile jaribu anaweza kukuletea wewe ni jaribu ambalo ni kawaida la binadamu. Ndiye isikuweke stress. Kwa hivyo kama uko na stress, hiyo sio ya Mungu. Mungu anasema jaribu lililokupata, hata kana kwamba majaribu itakupata, inasema ya kwamba ni ya kawaida, ni majaribu ambayo iko na huyo mama ameolewa kama wewe, ako na hiyo jaribu. Praise the Lord. Kwa hivyo hakuna jaribu naweza kwambia mimi ndiye Dona Maya, hapana, imeonekana. Na maandiko inasema ya kwamba ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribie kupita mwezavyo. Ya kwamba kile mtu anapitia ni Mungu huwa anapima. Mama anatuambia mzigo wake ni laini na ni mwepesi. Ndio huu umepimwa. Hakuna jaribu ambayo utapitia bila kuwekelewa ratili za mbinguni. Gũtirĩ kĩgeranio kana igerio rĩgoka rĩtagereire ratili. Unapimwa na uwezo wako wa kubeba jaribu. Kwa hivyo kile unapitia ni saizi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Na maandiko inasema ambaye hawatamwacha mjaribie kupita uwezavyo. Ngai ndangĩkũrekereria kĩũndũ ũtekũhota gwĩtiria. Mungu hawezi kukupatia kitu ambacho hautaweza kushinda wewe. Maandiko inasema lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mungu anasema jaribu likikuja, kwa sababu ni la Mungu, linakujanga na mlango. Jaribu linakujanga limebebana na mlango wa kupitia, wa kutokea. Kwa hivyo hakuna jaribu linakaa yai halina mlango. Jaribu lote limeletwa na Mungu liko na way out. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hautasuguka, halitakulemewa, limepimwa, ni size yako. Tena kuna mlango, kuna mlango wa Mungu wa kupitia. Naomba Mungu akufungue macho uone mlango wa kupitia kutokana na hiyo jaribu limekuja. Amen. Salimia mtu kwa sababu yangu, mwambie hiyo jaribu ni size yako. Ni size yako, size yako. Na kama ni kubwa, wewe sio sungura ya kiroho, wewe ni njogu ya kiroho, wewe ni elefanti ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hata kuna vijana wadogo wanakujanga kuniambia yale mambo wanapitia, nikiangalia age, miaka yake na kile napitia, najua aka ni ka elephant, ka elephant kadogo ka Mungu. Lakini kuna wengine wanakuja unaona hii ni sungura tu, hii ni rabbit. This is a rabbit ya kiroho. Because pastor ndinarĩa ira, rĩu ũguo ũcio nĩ ũndũ. Pastor mũthuri ndanarĩa, ndũrĩa iria ngima ciake. Kuna mama aliniambia, mimi pastor, bali nimefika hata tusumbuani na mume. Akisema hakuli, ninaitia vijana wangu, tunakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikosa kukuja, nalala kama nimejitadaza kwa kitanda. Ngimwira hau niho kinyite mundu wa Ngai, ndigũkua nĩ mũndũ. Ngĩmenya mũtumia ũyũ ndangĩrwara stress. Amũragia, tũgũtare sapa. Hey! Wamama, wekeni stress chini. Huyu mume alikuoa, hata baba yake anajua ni chuma ya dosi.
Mama yake alijua umeolewa na Njoroge wako, ino ni cuma ya dosi. Na kama mama yake hakuweza huyo mtu, wewe ni nani utamuweza? Muweke chini. Muweke chini. Kama utataka kufika mbinguni. Sasa mama mwenye kuzalia watoto watatu vijana wanne, huyo mama unamubeba nini? Na mama yake anajua Wanjikũ na ingĩamũtire mũgũnda ndatĩkaga. Kwa hivyo hata wakati huyo mke wako utamuita, hata kuitika. Hata mama yake hakuwa anamuitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, umuthi turaiga mĩrigo yothe thĩ tũtitikithĩtio. Exodus chapter 1. Kazi ya shaitani ni kufanya watu wabebe mizigo. Exodus chapter 1 verses 11. Kama uliolewa na shuma ya dosi, kana shuma yako ya dosi. Na neema ya Bwana ni nyingi ya kukusaidia na hiyo shuma. Exodus chapter 1 verses 11. Hey, na ukiona uliolewa na shuma ya dosi, ona wewe ndũrĩ mwega. Nĩkĩo waheirwo cuma nĩgetha ũgakinya matu-inĩ. Ukiona mtu ameoa, muulize ni dosi, ni dosi. Washaro ni dosi. Kana dosi yako. Tiga gũtinda ũgĩtwĩra mũthuri ũyũ ahana ni dosi. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao mji na kuweka akiba Pithoni na Ramesesi. Chapter 12. Hii ni kazi ambayo wana wa Israeli walifanyishwa. Maandiko inasema, lakini kwa kadiri ya walivyotesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walishukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hawa ni wana wa Israeli walipokuwa wakiteswa sana na kufinyiliwa, maandiko inasema ya kwamba waliongezeka kwa sababu neema ya Bwana ilikuwa juu yao. Verses 13 inasema, Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Kazi ya shetani ni kutumikisha, na ndiposa Mungu aliona mateso ya wana wa Israeli akatuma Musa kuwakomboa kwa sababu ya mizigo ambayo walikuwa wamebebeshwa. Na mimi natangaza siku ya leo, mizigo yote ambayo sio ya Mungu umebebeshwa na yule muovu, utaiweka chini siku ya leo, na utatoka katika hii nyumba ukiwa huru katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema katika kitabu ya Ecclesiastes, ile ambayo ninawaambianga siwezi kusema vizuri Kiingereza hiyo ya Ecclesiastes chapter 5 verse 3 inasema, too many worries lead to nightmares. Unaona watu wenye wanajisumbukia sana nio marotaga makinyongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Ingine inasema ya Kiswahili, ya Kizungu inasema worries. Ya kwamba wakati mtu anasumbuka, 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 hata akijiwekelea kwa kitanda ataota ndoto ambazo hazina mwelekeo. Mara amenyongwa, mara ametolewa kwa kitanda, amewekwa chini na mapepo kwa sababu tu ya kusumbuka. Matthew chapter 6 verse 25 inasema stop worrying. Ni kwa sababu kuyo kujisumbua hakuna kitu utaongezea. Kana maisha ambayo umetosheka jinsi ulivyo. Tuweke na Kiswahili. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini, munywe nini, wala miili yenu ivae nini. Maisha Jesi ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Biblia inasema hiyo afya ya mwili uko naye ni zaidi ya mavazi. Kuna mtu mgonjwa hata ukimpelekea samaki na kuku hata hataki hiyo harufu, kwa sababu mwili wake hauna nguvu. Maandiko inasema unajisumbua nini kwanza? Ati ni nini unakula nini? Utakunywa nini? Utavaa nini? Verse 26 inasema, thank you Jesus. Waangalie ndege wa angani ya kwamba hawapandagi, ndege hawapandi, wala hawafuni, wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hayo. Nini je? Si ni bora kupita hawa ndege wa angani ambao hawapandi, hawafuni, hawaweki ghalani, na Baba wa mbinguni analisha hawa ndege wa angani. Hata ukijaribu kuweka kikitu Ate uambie ndege ni kimutu umeweka kwa shamba. Mungu wa mbinguni anafanya wafunguke macho, wajue si kimutu. Ni lazima waingie na wakule maharagwe na wakule mahindi. Ona wageria gucihenia ati ni kimundu ki mbembe-inĩ. Mungu anawafungua macho. Bwana Yesu asifiwe. Hey, verses 27 inasema, thank you Jesus. Niĩ kuma ũmũthĩ ngũiga mothe thĩ. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono moja? Nĩ ũndũ nĩ ũgĩthĩnĩkire mũno, ngũrĩha kĩ cukuru, nitalipa watoto shule na nini, ĩno nĩ nyũmba nĩ kũhingwo. Ate kwa sababu ya kulala hauna usingizi, ate kama unaweza jiongezea sehemu ya mwili wako hata kama mkono hivi. Haya, haya, that 26 9 inasema namna gani? 28 I mean. Na mavazi ya nini kujisumbukia? Leo ni maanisha kiguo. Ushinde ukisema ya kwamba mimi navaa hivi. Fikiri maua ya mashamba jinsi yameafya, hawafanyi kazi wala hayasokoti. Ate uangalie vile Mungu anarembesha maua. Na anasema na mavazi ya nini kujisumbukia? Hebu tuweke 29 tuende haraka haraka. Thank you Jesus. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo maua. That inasema namna gani? Thank you Jesus. Basi ikiwa Mungu huyafika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata zidi sana kuwafika nyinyi enyi wa imani haba? Biblia inasema kama Mungu maua ya kondeni anairebesha yenye unaweza kuiona imeng'aa asubuhi na jioni yamekauka, Mungu anauliza nyinyi si ni zaidi sana? Anasema je, hata zidi sana kuwafika nyinyi enyi wa imani? Ati kile kinafanya tuwe na stress ni kwa sababu hatuna imani na Mungu ambaye aliyekuokoa wewe. Mungu hapa hakuna mtu ambaye hana failo yake. Anajua ukitoka hapa utaenda hapa. Haujui hiyo mahali hapo pengine pejio ingine inasema nini, Mungu anataka kufanya nini katika maisha yako. Nakwambia weka stress chini. Kuumwa na kichwa, kukosa usingizi, ukiamuka asubuhi hakuna pesa kinaletanga, ndanakoma njikarĩte thĩ na gũgĩkĩa gũtirĩ kĩndũ ndonire. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasumbuka, unakuwa na stress, unakuwa na ulcers, unakuwa na depression. Kwanza ũngĩigua wanjia kũganda mwena ũmwe, waga gũka mahoya. We, ndĩrekunya mwena ũmwe na ndiraigua ũndũ. We, 31 inasema hivi. Msisumbuke basi mkisema tule nini? Maana hii namba ndio unasumbukanga. Leo tukuria ki? Hata kuna mtu hapa ameandikia msichana ambaye uliacha kwa nyumba, tukuria ki riu na no tuboco tunini twi hau na we haha. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Mambo matatu: kukula, kukunywa na kuvaa. Achana nayo. Hiyo ni kitu ambaye Mungu hataki hata usumbuke, ana provide. Haya, hapo pengine inasema nini? Verse 32. Thank you Jesus. Kwa maana haya yote mataifa ya watafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnaita. Ate watu ambao hawajui Mungu wanastahili kujisumbua, wakule nini, wavae nini, wasomeshe watoto na nini. Hawa ndio mataifa. Maandiko inasema kwa maana haya yote watu ambao hawajui Mungu ndio wanatafuta. Lakini maandiko inasema 33, tutafute nini? Ufalme wa Mungu. Sharabakata mahanda. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Usitafute kitu ingine, utakula nini, hiyo yote Mungu ataprovide. Wewe tafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Haya mambo ingine si kuomba, utazidishiwa. Seek for the kingdom of God and his righteousness. Other things shall be added. Shall be added unto you. Si ati utafuga upate. Itaongezewa ukitafuta ufalme wa Mungu. Nataka kunena mambo kadhaa ambayo mtu wa Mungu anastahili kuondoa. How do you avoid unnecessary burden? Number one, by guarding your heart. By guarding your heart. Proverbs chapter 4 verse 23. Your heart is the center of spiritual activities. Ni lazima ulinde moyo wako. Maandiko inasema maana hapo ndio chemi chemi.
Proverbs chapter 4 verses 23. Methali. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zinatoka chemichemi za uzima. Biblia inasema above everything else, guard your heart. Kuguard your heart ni kusema ni kuzuilia moyo wako usiingie kitu chochote kitakuumiza. Umetukanwa, guard your heart. Guard your heart. Ni nini umepata ambayo inaweza huzunisha moyo? Guard your heart. Watu ambao wanajua kuweka kuzuilia mioyo yao, hawa watu utawapata wakati wote wako na furaha. Maana furaha haikujagi kwa sababu ya pesa. Kama wewe wakati uko na pesa ndio unafurahi, hiyo sio furaha ya kweli. Mtu ambaye ako na Mungu huwa anafurahi hata wakati mambo ni mabaya, hata wakati mambo haiendi vizuri, unastukia tu moyo wako uko na furaha, maana furaha inapeanwa na Mungu. Guard your heart. Tunaona watu wa verse 4 wameingia, tuwapigie makofi mazuri. Angalia washirika. Hey. Amen, amen, amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana katika moyo ndio zitokako chemi chemi. Wachana na watu wa verse 4. Rora na gũkũ. Rora na gũkũ. Ambia mtu linda moyo. First Timothy verse 6 verse 6 inasema kuridhika na uteuwa ndio faida kubwa. Godliness with contentment is the great gain. First Timothy chapter 6 verse 6. First Timothy verse 6 inasema walakini uteuwa pamoja na kuridhika ndio faida kubwa. Godliness with contentment is the great gain. Hata ukiwa na haya mambo mawili, hiyo ni faida kubwa sana. Kumjua tu Mungu na kuridhika ni faida kubwa. Verse 7 inasema kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Kai, ate hakuna kitu ulikuja nacho wakati ulizaliwa, na utakapoondoka hapa hata uwe na magari 20 hautazikwa naye. Ridhika. Maandiko inasema verse 8 inasema ila tukiwa na chakula na nguo turidhike na vitu hivyo, si gari. Maandiko inasema kama uko na chakula, kama nguo ambayo umekuja naye kanisa siku ya leo, si neighbor umeomba. Maandiko inasema uridhike na hizo vitu, ya kwamba Mungu anataka tu uridhike na chakula tu na mavazi. Ila tukiwa na chakula na nguo, Biblia inasema hizo mbili tu inatakikana Mkristo, si rent. Haijasema ukiwa na rent, no. Ukiwa na chakula na mavazi uridhike. Naomba kama uko na hizo vitu viwili uridhike. Kama umekula hata breakfast, na kama haujakula ni kukataa kukula Sunday. Si ati haukuwa na kitu, hata ugali ya jana ungekula na turungi. Naomba, naongea na watu ambao wamebeba mizigo mingi na Mungu anataka uweke chini. Luke chapter 12 verse 15 inasema guard yourself against every kind of greed. Na inasema a person's life does not consist of amount of possessions he has. Luke chapter 12 inasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo. Hii ni greed, gukoroka. Kukoroka ni kukosa kutosheka na kile Mungu amekupatia. Hiyo ndio kukoroka. Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Biblia inasema uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake. Hebu tuweke na Kiingereza. A life person doesn't consist of the amount of possessions he has. Thank you, Lord. Inasema life is not measured by how much you own, Maisha sio wingi wa vitu ama utajiri wa vitu ulivyo navyo. Kuna watu wako na hizo vitu zote na hawana uzima, hawana amani. Uzima ni wa amani ambayo inapatianwa na Mungu. Number 2, avoid comparison. Kama unataka kuondoa mizigo, avoid comparison. Be yourself. Be yourself. Hata tuliambiwa na hapa na mnenaji wa kwanza, our minister, ya kwamba mind your own business. Na iko First Thessalonians chapter 4 verses 11. Live quietly and to mind your own business. Kile kinafanya watu waumie ni kwa sababu ya kujilinganisha. Na wacha nikuambie, hakuna wakati tutatoshana. Na kujilinganisha kumefanya watu hata wapite mipaka. Praise the Lord. Unaona hivyo ambavyo uliumbwa na Mungu. The Bible says in the book of Psalms chapter 139 verses 14. Hebu tuwekee Psalms. We are fearfully and wonderfully made. Psalm chapter 139 verses 14. Thank you. I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows right well. Hebu tuwekee na Kiingereza na Kiswahili. Na kushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Niwe ureigĩrĩra maũndũ ya kujipakanisha, unakuwa brown uso, miguu ni black. Unaongeza hips, unajipakanisha hips moja inakuwa kubwa na ingine kidogo. Mtu anaona kama ni pepo imepita. Biblia inasema ninakushukuru kwa kuwa nimeumbwa jinsi ya ajabu. Pastor Esther ameumbwa na jinsi ya ajabu na kutisha vile nilivyo. Sasa shida, na ni lazima Mungu angeumba watu wafupi, tunono, turefu, pengine tukonde. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wametafuta mambo mengi ambayo haina maana. Angalia mtu uso uone kama ni uso yake ama ni kuna kitu amejipaka. Kuna wakati niliambia na mtu tuende Mombasa House. Nikamwambia kwani kuna kuaga na nini? Ndũkĩokonea thũngũ. Tukaenda. Akaniambia huku mtu ndiye anabadilishwa anakuwa mzungu. Na hakika nikiona wale watu nilikuta huko. Unajua mtu ambaye ni brown wa kuzaliwa, unaona huyu ni ya kuzaliwa. Ingine ya kujiongezea, achana naye. Unafunga tumbo mpaka upumui. Hata saa hizi ninaongea, kuna kitu umefunga tusione uko na tumbo. Nginya urauga, oh, amen. Ni ũrĩa ũnyitĩtie nda. Nginya woka kũruta sadaka ũroka ũũ. Nĩ kwĩnyitia, kwĩnyitia, kwĩnyitia atĩ nda ndĩkoneke. Praise the Lord. Tangu nijua ya kwamba mimi nimeumbwa na jinsi ya kutisha, ona tumbo sikuwe tatu, sijali, chali. Hata kuna mama aliuliza ni yakwa kuria mundu njiete. Unajipatia stress, una shida ukiruka na kamba na haupumui na unajifunga tumbo. Fungua, enda kwa choo, jifungue, jifungue. Ukiona mtu akienda hivi si kugojeka, amefunga tumbo. Tetuone ndarĩ nda ni furati. Yaani watu wamejipatia stress zingine ya kwamba mpaka mtu halali kwa sababu tumbo imekuwa kubwa. Kuna mama nilikutana naye rafiki yangu akaniambia, pastor, niko na 120 kgs. Nikamwambia 120. Akaniambia ndio, yes, I am 120. Na kama kuna kitu sifanyi, ona ndeno ndĩmĩrekereirie ũguo ya Jehova.
Rekereria nda tuone. Tunataka watu wako na matumbo kadhaa. CFF ionekanage ni atumia arĩa itang'a. Sasa tunaonekana sisi zote kama kuna konda na umetufungia tumbo. Si ukiteremka hapa inakuja ikitetemeka. Hey, kuna mtu nasaidia ya kwamba ameumbwa na jinsi ya kutisha vile ulivyo. Kuna wakati tulijaribu na baba ya Aizo hapa, huyu anaitwa baba Aizo. Tukaona msichana wetu ananenepa sana. Lakini tukakumbuka alizaliwa haoni. Sasa tukamwambia ukienda gym unaona ukipunguza 5 kg pesa tunakupea pesa. Nakwambia naenda, the more naenda ndio ananona. Alikuja kwa sababu aliona kama naona kama hatapata mtu, alikuja akapitia mbele yangu. Mam, kutoka siku ya leo hii mwili sijatipatia stress. Hey, ngemuulia, hey. Akaniambia from today nimeachana na mwili. Hata sitaki kujua kama ninakonda ama ninanona. Kwa hivyo ukiona Ruse wangu amenona, Ruse salimia watu. Tulijaribu hata kumpromise pesa. Lakini naona vile makai iko, akikonda atakuwa aje? Makai manene na magoro maheju. Nikaachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Makai makubwa na miguu mikonde haiingiani. Hey! Naomba ya kwamba hivyo umeumbwa na Mungu, hivyo umeumbwa na jinsi ya kutisha, tena tembea ukitisha, ni kwa sababu you are fearfully and wonderfully made by God. Made by God. Kwa hivyo kama wewe ni mkonde, achana na sisi. Hata dimu hatukunywi. Hata mabrikan haturugiki. Tutikoroga rĩngĩ. Tũrũgĩte mabirikani cia kũigana. Nginya tukauga mabirikani, mabirikani, number 28, I want it, na, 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 na. Ndikũrũga rĩngĩ. Ndenda kũnora nĩ nore. Kile ninajua situpwi na huyu hata nikinona. Yes. Yes. I am fearfully and wonderfully. Kila mtu ako na fearfully na wonderfully. Inaweza kuwa fearfully ni meno yako. Inaweza kuwa wonderfully na hiyo miguu ulipewa. Ni kama ya Mukisi. Hallelujah. Avoid comparison. Be yourself. Number 4, by letting go things that hurt you. Unaweza avoid those unnecessary burdens kwa kuachilia mambo zingine, mambo zingine. Forgive people ambao walikuweka kinonda. Achilia mambo zingine. Hiyo mizigo umebeba kwa sababu ulifanyiwa kitu fulani. Kuna mtu alikunyang'anya pesa. Kuna mtu aliongea mambo yako akakuhurt na ulikuwa umemsaidia sana. Ulitoa pesa zako ukamsaidia sana, baadaye akakutukana. Maandiko, Biblia inasema ya kwamba tusamehe watu kama tunataka kusamehewa na Mungu. Na njia moja ya kuponya kidonda ya tumbo ni kuachilia. Praise the Lord. Naenda haraka haraka. Kitu kingine nilikuwa ninaona, hiyo hata sitasoma Biblia. Be thankful to God. Hiyo by letting go sitasoma, but nitasoma be thankful to God. Katika kila hali mshukuru Bwana. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Habakuku chapter 3 verse 17. Hebu tuweke Habakuki chapter 3 verse 17. Thank you Jesus. Nisome vitabu mbili kwa sababu ya masaa yetu. Biblia inasema maana mitini Hautachanua maua wala mizabibu hamutakuwa na matunda. Tabu ya mzaituni itakuwa bure. Hebu tuwekee na Kiingereza, ni rahisi kusoma Kiingereza kwa hii. Inasema, though a fig tree does not bud and there is no grapes on the vine, though the olive crops fail and the field produce no food, though there is no sheep in the pen and no cattle in the stores. Habakuku akasema ya kwamba ona gũngĩkorwo kũhana ũguo mĩtĩ ndĩraciara. Verse 18 nasema, akasema yet ona kuhana ũguo ya kwamba mizabibu haizai, hakuna kitu kinaendelea katika maisha yako, hata akiangalia katika zizi la ng'ombe hakuna kitu. Akasema ya kwamba yet I will rejoice in the Lord and will be joyful in God my Savior. Augire ona kuhana atia no ndĩrĩgocaga Ngai. Philippians chapter 4 verse 6 inasema we should not be anxious about anything. Philippians chapter 4 verse 6. Tuweke na Kiswahili chapter 4 verse 6. Inasema msijisumbue kwa neno lolote. Ni nini kinafanya ujisumbue na hupati usingizi? Unajipindua, unajipindua mpaka saa 9 za usiku. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa nini watu wanasumbuka? Ni kwa sababu hoja zao hazijajulikana na Mungu. Kile wanafanya ni kujisumbua. Lakini tumeambiwa bali katika kila neno sali, omba, shukuru Mungu na haja, let your requests be known unto God. Verse 7 nasema, thank you Jesus. Na amani ya Mungu ipitao akili zote. Hii ndio tunataka. The peace of God that passes all human understanding. Hii hatuna. Kama tuko na hii, tungecheka mfululizo, hatungekosa usingizi. Na amani ya Mungu ipitao akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. And the peace of God that passes all human understanding shall keep our heart. Hiyo amani ndio watu hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. The joy of the Lord is our strength. Kitu kingine ambayo inaweza kukusaidia kutoa hiyo mizigo, be flexible. Jaribu kuadjust. Jaribu kuadjust. Kuadjust. Be flexible. Flexible nilikuwa ninaona ni kufanya nini? Means able to change easily and adapt to a different conditions and circumstances as they occur. Able to change easily. Ulikuwa unakaa nyumba ya bedroom 3 na umeshindwa na kukaa, adjust. Kuwa mtu ambaye anaweza kuadjust, be flexible. Ya kwamba unaweza kuwa unakaa katika hii hali ni kwa sababu watu wengine, ni kwa sababu hii nilijaribu kukosa kuwa flexible, kuadjust, na ilinitesa na madeni ya wenyewe. Maana unataka tu watu wajue uko juu na Mungu amekushusha. Tondu ni urenda gukenia andu ri, ugakombaga nguo ciene. Kwa sababu unataka kufurahisha watu, utaki kutoka kwa 2 bedroom uende single, kwa sababu unataka kufurahisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuwa flexible. Ati hali imekuwa hivi, nilikuwa ninafanya shopping kila mwezi 5,000 na asipati. Una adjust. Maana hii kwa sababu watu wamekosa kufanya hivi, wamejiletea madeni mpaka kwa Shylock. Praise the Lord. Haya. Hata mimi nilijaribu kufisha. Kumedhoka, hatuna kazi. Lakini bado umekwama na jumba ya 15,000. Lakini wakati ilifika nikaona ya kwamba wacha ni adjust. Nilikubali ya kwamba nimekubali Mungu. Nilikuwa nimekaa kwa compound yangu, sasa itabidi niende nikakae na wenzetu. Ndiamenyerete guikara na neighbor. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu ambao ndigoagoaga, ni ũkũgũagũa, ni ũkũgũithio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi hata nilikuwa ninagoagoa. Pastor George hakuwa anagoagoa, anjĩraga ona ndirĩ ndatwara ngari miaka 2 ngũrũ. Mimi maisha yangu huwa napeleka gari kila mwaka, gari njero. Nikimwambia tujaribu kushuka, ananiambia mimi sijawahi shuka. Ilibidi Mungu akuja muonyeshe kushuka ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshaolewa na mume ambaye hajui shida, na kwao mpaka kule amezaliwa hajawahi ona shida. Najaribu kumwambia hivi, mnakosana. Ananiambia kwa nini una imani? Ananiambia sijawahi hii Nairobi kaa na neighbors. Mimi huwa ninakaa kwa geti yangu. Niye gamakai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaenda kuomba mlimani. Namwambia sasa Mungu, huyu mume utamfanya nini? Na amekataa. Mungu ananiambia nitadiru na yeye. Nitamuondoa kwa hizo starehe zote. Nitawaweka chini muanze pamoja. Nakuja namwambia asema Bwana. Kajira tiga. Na hiyo nimekuja na mioto ya katoroni. Ananiambia Mungu amesema atakuweka chini. Ananiambia nani? Namwambia ninaona ukienda miguu. Akaniambia it is not possible. Miguu. We. Akwambia Mungu aliniambia nitakuonyesha vile nitamfanya. Saa hiyo alikuwa anakaa kule Nairobi ya Rogongo. Nikienda kwa ofisi yake ako na secretary wawili. Naambia come, come. Na mimi sijui Kizungu. Come. Come. Meet my. Inapelekwa kwingine. Meet my. Meet my. Nakwambia Mungu aliniambia nitamtoa huko juu akae kwa nyumba. Nikamwambia, kaniambia nini, nani anakuongelesha? Nakwambia within a short time Mungu alimtoa Nairobi ya Rugongo. Kulikuja shake up. Akafuta watu kama 10 na kitu kasi. Kile gitonga kia Nairobi ya Rugongo. Akawa Mungu akahakikisha amekuwa na madeni, akafunga kazi. Mungu akaniambia nimeanza kazi. Ngojea utaona. Vitu ziliondoka nikiona hivi. Anauza gari, ananunua ingine. Mungu ananiambia hata hii itaenda. Within 6 months jamaa ilikuwa chini. Alikuwa ananiambia Katoroni mtu anapadia gari wapi? Ile miguu aliniambia hajawahi enda miguu, alikosa fare ya kwenda Bunyara. Akajira ndina kibao. Ananiambia nikifika anaenda mpaka Buruburu miguu kutoka Umoja. Ananiambia anashukia Bama, anakata miguu mpaka Bunyara. Mundu utathiaga maguru akifundithio how to walk, how to walk. Usicheza na Mungu. Okaga akanjĩra hena tũmaĩ tũhiũ hau twake twagũikia twagũcocora. Amũhiũhĩrie maĩ ngamĩra twendaga gacumbĩ. Saa hiyo akaniambia Mungu akikwambia kitu niambie. Mungu anajua kudili na watu ambao wamekaa kukataa kuwa flexible. Mungu anajua adjust kabla Mungu akuje akuonyeshe kama vile alionyesha mtu wangu hapa. Kubali kuadjust. Wacha kukula Blue Band kama sio wakati wako wa kukula Blue Band. Kama pesa zimekosa, acha kukopa. Acha kukopa pesa za wenyewe. Tulipewa mpaka nguo tukaaibishwa nazo kwa sababu hutaki kujifanya kukaa vile ulivyo. Naomba kutoka siku ya leo, be flexible. Acha kujiletea stress na mambo ya juu. Kama una afford kukula cabbage na ugali, kula hivyo. Hata Wanaisraeli walikula mana na hawakuchange diet. Praise the Lord. Na wewe Kile unaweza kukula. Kwanza wakati mtu ako na shida, hakuna kitu kinamharibikiaga. Sijui kwa nini. Githeri hata iwe ya kupikiwa huko na imewekwa magadi, unapita naye vibaya sana. Ndadĩtĩaga rĩrĩa ũtarĩ na kĩndũ. Unakula ugali na turungi na unashiba. Salimia mtu mwambie be flexible. Be flexible Bwana, be flexible. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho kwa sababu ya masaa yetu, be joyful. Kama unataka kuavoid those unnecessary burdens, ni lazima ujipe raha mbele za Bwana. Philippians chapter 4 verses 4. Inasema ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu, na no ngũmwĩra oro rĩngĩ kenai. Watu wenye wanafurahi, kuna magonjwa ambao hawatapatana naye. Watu wenye wanafurahi kila wakati, hakuna wakati hawafurahi. Nyumba imefungwa anafurahi. Mtoto amefukuzwa shule, ni waingatwo, ruta uniform agatheka. Lakini wale wanaona mtoto ule aneng'ania. Lakini mama mwenye anaona mtoto umefukuzwa kwa sababu ya nini? Ah, nitokuwa na mbeca, ruta uniform we uthambĩre indo nĩ ndĩroka. Huyo mama hatagojeka ma ulcers. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwenye ameachwa na ameachiwa watoto na amejua mume wake ametoka na amepata kasichana kingine na hapo. Na anasema ya kwamba nimekubali, nimeachwa na nimekubali kuachika. Anachukua jukumu la kusomesha watoto wake. Huyo mama hata ziko ako na stress, hata ziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sisemi uachwe, na kama umeachwa kubali kuachika na uachilie hiyo jambo, atakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuri mundu rauga ndikwenda gwethwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba kwa sababu hata kana kwamba umeombea jambo, umeliombea halifanyiki, achana na hilo jambo. Kama umeombea mtoto habadiliki, achana na yeye, Mungu atambadilisha. Acha kushinda tu hapo. Kama umeombea bwana wako aache pombe na anakunywa, wachana na yeye. Kula ugali ya gafagara, wachana na yeye, atakuja kubadilika. Lakini ti kai ni anywa rĩngĩ, anywa ukari ukongerera ngima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema hatubebi mizigo tena siku ya leo. Weka kila mtu chini, uenjoy life. Hii life ni chache, tunakaa hapa kwa muda mfupi sana. Enjoy life. Biblia inasema rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Rejoice in the Lord. Furahi. As long as uko na Mungu furahi. Na ninawaambieni tena kanisa la CFF, furahia maisha haya. Biblia inasema ya kwamba verses 6, verses 5. Let your upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Ate vile uko mpole, vile unagojea Mungu, ate na ijulikane na watu wote. Ate Yesu hakuwa gucoka. Ni uria uhoreire, nduri na fagafaga. Hata ukipata mambo bado unatulia tu hivyo. Maisha mazuri ya hii dunia, ukitaka kuenjoy life, kuwa mtu wa furaha. Kuna watu ambao hawacheki, na tena akicheka anatubu. Baba njohera ni uguo ndatheka ta kĩrimũ baba. Mpaka watu wanashindako, kwani tuliokoka tukaambiwa tusiwahi cheka? Tondu nĩ ũndũ wa gũthinga rĩ na gũthiĩ na ĩnjo rĩ, uwezi cheka, uwezi cheka ona ũngĩegekwo. Uga ndũkwenda maũndũ ma ũrimũ, ti morimũ, cheka. Kucheka kunafanyaga mpaka mifupa ipone. Watu wenye hawacheki wako na shida ya mfupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunastahili hapa tunacheka mpaka wengine tunawashukua kwa kucheka wameanguka chini. Ate umuthi kanitha andu mathekire atumia mauma thĩ baragacana. Atumia arĩkũ? Tutikwenda ũrimũ pastor, maũndũ marĩa twĩ namo. Ũyũ nĩ mũthuri, ici nĩ ciana. Hii ni business. Yani umebeba Mpaka nini huwezi cheka. Siku ya leo tunaweka kila mizigo chini. Kama ni Bwana umweke chini, Mungu atambadilisha. Kama ni watoto weka chini. Wache kusema ya kwamba ndũrĩaga nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Wale tunaombea wanakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ ta waku wothe. Warutia Gĩthumo. Mpaka tukikuongelesha pana niko na mzigo wa Kisumu. Ukiweka ya Kisumu chini unasema kai Kerema, Kerema baba, Kerema, Mount Kenya, Mount Kenya baba, Mount Kenya. Yathira Mount Kenya wa Munyoro. Oi, oi. Ai. Wauma kwa wa Munyoro. Wai, Gathongo, wai. Yaani umebeba mambo. Weka chini. Hata Kenya hatubebi. Tunaiombea alafu tunaendelea katika safari. Hey, hata magavana hatubebi. Tunawaombea alafu tunaweweka chini. Tunaombea president wetu tunamweka chini. Gũtirĩ mũrigo tũgũkua rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiomba kukikosa kwenda vile sisi tuliomba, si tuliomba. The whole of that week tumekuwa hapa tukililia Mungu. Maandamano isiwe si ilikuwa. Leo njage kuria tondu nĩmekwo. Niambieni. Nimeomba, nimefunga, yangu nimefanya. Maandamana na gwathi ũrĩa kũrathire. Rĩu ndinde hau. Naweka chini. Na wakati Sharedi aliniambia, "Oi, pastor, wanasema wapatiwe space mochari." Ndaugire nyongererwo irio. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrauga akirĩtĩrwo space mochari rĩ, niĩ ndiongererwo ngima. Kuna mtu ambaye amejitoa muhanga anataka kukufa. Ni tarakienda gukua. Mimi sisemi tusiombe, lakini vile tunachukua mizigo ndiye haistahili. Kenya ni ya Mungu, watu ni wake. Tunaomba tukicheka, tukimaliza kulia naenda najipodoa na wanaweka kapoda. Kama kulikuwa na kagumu na kula na teremusha na turungi. Ndigũkua andũ rĩngĩ. Mpaka mume wangu hatucheki ni ũndũ wa Kenya. Kutoka siku ya leo wataona mama mwingine. Wakitaka tuibe kwa nyumba kwa ikinya, niye Kenya ndire nayo. Ni mimi na watoto wangu na mume wangu niwafurahishe. What are you saying? What are you saying? I am not going to be burdened of this Kenya. I am tired. I am very tired. Si kuna mtu alikuwa anataka kuanza fasting na amemaliza ingine kwa sababu ya Kenya. Abole. Abole. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakonda. Na wale ambao tunagaragara hata hawajali wanakula choma. Sisi tunaomba kwa sababu kuna majukumu tumepewa na Mungu. Na ni lazima tuombe. Ni ndirauga tutikahoe. In fact niko na neema kubwa sana ya kuomba. Lakini nikimaliza naweka Kenya chini. Sitaibeba. Sitaibeba. Nataka uenende mbele za Bwana uambie Mungu nimeweka mizigo yote chini. Ya watoto, ya business. Kwanza arĩa makuĩte wĩra, ta wĩige thĩ. Ta wĩige thĩ. Wale ambao wako na madeni, weka chini, Mungu atalipa. Atajua ile njia atapitia kulipa madeni. Wale ambao nyumba zao umefunga, umeomba. Wengine mumetoa sacrifice hapa hata umekuwa discouraged. Kuona kana hizi sacrifice, kwani zinafanyaga kazi? Nilitoa sacrifice, mtoto wangu abadilike na hajabadilika. Ambie Bwana, ninakupatia huyu mtoto, nimekupatia hii business, nimekupatia hii Kenya. Sharabakata bahanda. Kile kimefanya ubebe, weka chini, enjoy life. Sherebakata bahanda mazia. Reka mashata rabaganda. Hiyo nyumba umeombea sana, achana naye.
Mungu atakuja. Rekabashatarabahanda. Hiyo business imefanya usilale kwa sababu kuna deni ya wenyewe. Weka chini, Mungu atashughulika. Kujeni kwangu msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nikiwa Bwana nitawapumzisha. Tumekataa kubebeshwa mizigo mizito, tunaiweka chini siku ya leo, na tunatangaza Bwana wa mabwana. Shaka baganda mazeta, shaka baganda mazeta, sheketeria baganda ba mako zina maganda mazia. Tumekataa kubeba mizigo. Sheketeria baganda ba mako zina maganda mazia, raka seketaya rabi mako zina maganda. Tumebeba sana, tumekuzuilia Mungu, tumezuilia Bwana kutembea na uwepo wako, ni kwa sababu ya uzito tuliye nao ya maisha. Lakini siku ya leo Bwana, tunaweka kila mizigo ambao tumebeba. Shaka baganda mazia, tumebeba Bwana, hatuwezi pumua, hatuwezi endelea. Shaka baganda mazelia, siku ya leo Bwana tunakuamini wewe mwenye nguvu, wewe mwenye uwezo. Shuka Bwana katika haya madhabahu. Rakazada bahanda reka baganda basia sherebe katana bahande rakozina maganda. Tumekataa kubebeshwa kila mizigo tumebebeshwa na yule muovu. Kila stress zote tuko nazo tunaziweka chini, tunaweka chini. Rakazade bakata, turaiga kila mĩrigo yothe tũtikithĩtio ya mĩrimũ twĩigĩrĩire nĩ gwĩciria na gwĩtanga. Reka baganda mashata, tunaweka chini mizigo tumekataa kubeba. Baba wetu wa mbinguni anasema ya kwamba sisi ni zaidi ya ndege wa angani. Raka shaka baganda, na kama kona uwezo wa kufika ndege wa angani, angekorwo ni athakaragia shara baganda mahoa. My God and my Father, reka baganda mashata. Inuka na miguu yako mbele za Bwana. Ukiweka hiyo mizigo chini siku ya leo, nakwambia next week utaona vile Mungu anaweza badilisha mambo. Ukiweka kila mizigo chini, ni ya doa, iweke chini. Sema ya kwamba nimebeba miaka 3 na hakuna change, nimeweka chini na sitakosa kulala. Kama ni ya watoto, huyo your son hata akikunywa pombe umemdedicate kwa madhabahu, siku moja atabadilika, na sio wewe utambadilisha. Praise the Lord. Hatuwezi badilisha vijana wa miaka mingi, ni Mungu tu anaweza wabadilisha. Na hivyo wewe umeomba, utazuia asikufe, asipate mabaya na ataokoka. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ambia Bwana Mungu, nimetoa mizigo yote ambayo nimebeba. Rima shata bahanda maziri. Da mwathani ndakunengera oneno ya mwana uyu uranuma. Wazazi wengine wanatukanwa na watoto wao, lakini Mungu anataka uachilie. Hawa watakuwa wahubiri, hawa ni waibaji wa Injili. Achilia zaloba katadabaha, achilia mke wako, achilia Bwana. Sharabakatadabazia sherebeketa na mahanda shakabaganda mazia. Madeni utalipa, madeni utalipa, nakwambia utalipa. Shakabaganda, kazi hiyo itabadilishwa na Bwana. Acha kuibeba, iweke chini, Mungu wa mbinguni atatawala. Sharabakata na baganda. Amini tu, mambo yote yawezekana. Amini tu, amini, oh, amini, mambo yote, mambo yote inawezekana. Amini ni kazi, tabarikiwa. Amini tu, oh, mambo yote inawezekana. Amini ni ugonjwa, oh, utapona. Amini tu, oh, mambo yote yawezekana. Amini. Oh, ni madeni, oh, utalipa.
Amini tu, oh, mambo yote yawezekana. Amini. Oh, dada yangu, oh, ndugu yangu, amini tu, oh, mambo yote yawezekana. Amini. Oh, dada yangu, niye amini Bwana, amini tu, oh, mambo yote yawezekana. Amini. Oh, ni biashara,